Na tuanze taarifa yetu ambapo Tume ya Uchaguzi ya Taifa NEC imesema itahakikisha inaendelea kutangaza matokeo yaliyosalia ya kura za urais hadi yamalizike usiku huu. Kwa siku ya tatu leo, tume hiyo imeendelea kutoa matokeo ya kura zilizopigwa kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kwa kiasi kikubwa mgombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Jakaya Kikwete ameendelea kuongoza katika majimbo mengi yaliyokwisha tangazwa.
Dkt. Kikwete anafuatiwa na mgombea wa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa na mgombea kupitia chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba. Mwandishi wetu Noel Mwakalindile amekuwa akifuatilia matokeo hayo yanayotangazwa na hii hapa ni taarifa yake.
Ni takribani siku ya tatu hii leo ambapo Tume ya Uchaguzi ya Taifa imeendelea kutangaza matokeo ya kura zilizopigwa katika uchaguzi mkuu uliofanyika Jumapili iliyopita kwa ngazi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matokeo hayo yalikuwa yakitangazwa na mwenyekiti wa NEC Jaji Lewis Makame.
Kyerwa Kuga Peter Mzirai APPT Maendeleo kura 729, asilimia 1.12. Kikwete Jakaya Mrisho CCM kura 38,023, asilimia 58.32. Slaa Wilbrod Peter Chadema kura 24,049, asilimia 36.88. Lipumba Ibrahim Haruna CUF kura 298, asilimia 0.46. Rungwe Hashim Spunda NCCR Mageuzi kura 81, asilimia 0.12. Mgaywa Mutamwega Bat TLP kura 202, asilimia 0.31. Dovutwa Yahmi Nasoro Dovutwa UPDP kura 58, asilimia 0.09. Kura zilizoharibika 1760, asilimia 2.70. Jumla ya kura zote 65,200 ndio inafanya asilimia 100.
Kwa sehemu kubwa matokeo hayo yanaonyesha kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Jakaya Kikwete amekuwa akifanya vizuri katika majimbo mbalimbali yaliyokwisha tangazwa hadi hii leo. Mgombea huyo ambaye ndiye anayetetea kiti hicho anafuatiwa na mgombea kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Dr. Wilbrod Slaa, na huku Profesa Ibrahim Lipumba pia akionekana kupata kura katika baadhi ya majimbo. Kutolewa kwa matokeo hayo ya urais kutahitimisha safari ya takribani miezi 4 ya kuomba na hatimaye kupigiwa kura na wananchi katika uchaguzi mkuu huu wa mwaka 2010. Mimi ni Noel Mwakalindile, TBC, Dar es Salaam.
Leo naibu mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa Jack Zoka amewaambia waandishi wa habari kuwa idara hiyo haifungamani na upande wowote wa vyama vya siasa, huku akimtaka Dr. Slaa kutoa ushahidi alionao hadharani.
Si utaratibu wa idara ya usalama wa taifa kujibu tuhuma zozote hususan za uzushi. Hiyo ilikuwa kauli ya kwanza ya naibu mkurugenzi huyo wa usalama wa taifa Jack Zoka katika mkutano wake na waandishi wa habari, lengo likiwa ni kutoa tamko la idara hiyo dhidi ya tuhuma za mgombea wa nafasi ya urais kupitia tiketi ya Chadema Dr. Wilbrod Slaa. Katika tamko hili, Zoka amesema tangu kuanza kwa kampeni kumekuwa na tuhuma kuwa idara hiyo inakisaidia chama kilichoko madarakani, yaani CCM, ili kishinde katika uchaguzi mkuu unaoelekea ukingoni, tuhuma ambazo amesema si za kweli.
Haingii akilini ni sehemu gani ambapo maafisa usalama wa taifa watapata nafasi ya kuchakachua. Hapana shaka tuhuma hizo zinalenga tu kuipaka matope idara ya wananchi, idara ya usalama wa taifa. Aidha, idara ya usalama wa taifa haiwezi kufanya hivyo kwa sababu lengo kubwa la idara ya usalama wa taifa ni kuhakikisha taifa linakuwa katika hali ya usalama na sio yenyewe kuwa chanzo cha kuhatarisha usalama wa nchi yetu.
Aidha, amemtaka Dr. Slaa kama ana ushahidi wowote juu ya tuhuma hizo auweke hadharani.
Utaratibu wa idara kufanya mambo yake kwa siri usiwe ndio chanzo cha watu kama Dr. Slaa kuituhumu kwa mambo ya uongo yasiyo na nia njema kwa taifa letu. Kama Dr. Slaa anao ushahidi wa kweli kabisa kwamba idara imekuwa ikifanya hivyo, basi autoe ushahidi huo hadharani ili kila mtu auone na yeye mwenyewe authibitishe bila shaka yoyote. Tunasisitiza kwamba kwa makusudi au kwa kudanganywa na watu wanaojiita maafisa wa usalama wa taifa, Dr. Slaa amejikuta akitumia taarifa za uongo, na ninasisitiza taarifa za uongo, kutoa matamshi ya kuwadanganya Watanzania ili kuwachochea kuvunja amani au pengine wamuonee huruma.
Ametoa wito kwa wananchi kuwa watulivu na kupuuza madai yoyote yanayoashiria kuvuruga usalama wa nchi, kwani idara hiyo haiko tayari kuliingiza taifa katika migogoro ya aina yoyote ile. Mgombea huyo wa urais kwa tiketi ya Chadema hapo jana alikutana na waandishi wa habari na kutoa tuhuma nzito dhidi ya idara ya usalama wa taifa.
Hatuwezi kukubali matokeo yanayopikwa na usalama wa taifa. Hatuwezi kukubali matokeo ya dola. Haya si matokeo ya wananchi. Hizi si kura za wananchi, ni kura za usalama wa taifa.
Upendo Wela, TBC1, Dar es Salaam.
Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesema suala la amani hapa nchini si jambo la kuchezea na kwamba hakuna chama cha siasa au mtu yeyote ambaye anaweza kuachiwa avuruge amani kwa kuwa iwapo hali hiyo itaachiwa itaathiri taifa zima ambalo limezoea amani na utulivu.
Waziri Mkuu amesema hayo katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Jane Shirima nyumbani kwake jijini Dar es Salaam, ambapo pia amezungumzia suala la vyama vya upinzani kuchukua majimbo kadhaa ambayo awali yalikuwa yanashikiliwa na wabunge kutoka chama hicho tawala.
Kwangu mimi swala la amani na utulivu kwa Watanzania ni jambo la msingi sana, na wala sitegemei kwamba kuna mtu au chama ambacho kinaweza kikaona jambo hili kwamba ni jambo ambalo linaweza likasemwa semwa tu hivi kijumla jumla kiurahisi rahisi bila kupima matokeo ya kuvunjika kwa amani ambayo inagusa jamii ya Watanzania wote. Kwa hiyo hili umeona safari hii lazima tuendelee kulisema na kulizungumza sana miongoni mwa vyama, miongoni mwa viongozi na miongoni mwa Watanzania wenyewe. Amani na utulivu ni kitu ambacho si vizuri tukaonekana kama vile tunataka kuanza kukichezea chezea. Ni jambo kubwa na mimi nisingependa tukarudi nyuma. Kwa hiyo kauli zilizotoka toka hapo karibu, na wakati mwingine unaona kabisa kwamba hivi mnataka tufanye nini? Tupigane, tuuane? Kwa hiyo mimi linaniogopesha sana hili, na ningeomba sana Watanzania wenzangu, viongozi wenzangu, kwa ujumla wote tuendelee kuhimiza hili jambo, kwa sababu nchi hii tumejitahidi sana kuishi katika mazingira ya amani na utulivu kwa miaka yote hii. Ni vizuri tukaendelea. Kama ziko tofauti zetu, ziko sababu za kutofautiana, taratibu zipo, sheria zipo, bora tupelekane huko ili tuweze kupata ufumbuzi.
Na hivi sasa inaonekana kwamba CCM imepoteza viti vyake katika baadhi ya maeneo na hivyo kuongezea upinzani bungeni. Hili nalo unalizungumziaje?
Ni kweli katika chaguzi hizi kila chama of course kinajipanga kujaribu kuona kama kinaweza ikashika dola, na ndio maana inabidi utaratibu huu wa kampeni na hatimaye uchaguzi lazima vifanyike. Okay. Sasa ni kweli bado matokeo yanaendelea kutolewa, nadhani leo wanaweza kukamilisha hilo zoezi, lakini hata hapa tulipokwisha kufika ni dhahiri kabisa kwamba vyama vya upinzani kwa upande mwingine vimeongeza ongeza viti ambavyo nadhani vitawapa nafasi ya kiwango fulani ndani ya bunge katika kuchangia mawazo kwa lengo la kuboresha utendaji ndani ya serikali, lakini vile vile kwa kushirikiana sasa na chama tawala kitakachokuwa kimeshinda kuona ni maslahi yapi mapana ambayo mnaweza mkaweka nguvu pamoja kwa lengo la kuwezesha Watanzania wote waweze kufaidika. Kwa hiyo mimi nategemea kwamba kutakuwepo na ushirikiano wa kutosha kati ya chama tawala na vyama vingine kama ambavyo vimekuwa siku zilizopita, na ni matarajio yangu vile vile kwamba tukijipanga vizuri tunaweza kabisa kwa pamoja kama Watanzania, na mkijua kwamba kubwa katika yote haya ni wananchi tunaowasaidia na kuwaongoza, Basi yako mambo ambayo mtaelewana, mtakubaliana na kwenda kuyafanya kwa pamoja.
Ni mahojiano kati ya mwandishi wetu Jane Shirima pamoja na Waziri Mkuu yaliyofanyika nyumbani kwa Waziri Mkuu hapa jijini Dar es Salaam. Mahojiano hayo kamili mtaweza kuyasikia saa 4 na dakika 40 usiku huu hapa TBC1.
Baada ya kukamilika kwa zoezi la kuwapata wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, heka heka sasa zimeelekezwa katika nafasi ya kumpata spika wa bunge hilo, ambapo hadi hii leo jumla ya wagombea 7 kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM wamejitokeza kuwania nafasi hiyo kubwa kabisa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano.
Watu ambao wamekwisha chukua fomu za kuwania kiti hicho cha uspika hadi kufikia leo jioni kwa tiketi ya CCM ni pamoja na Samuel Sitta, Anne Makinda, Job Ndugai, Andrew Chenge, Kate Kamba na Benedict Lukwembe. Elisha Elia ana taarifa zaidi.
Wakati matokeo ya uchaguzi mkuu yakielekea ukingoni, mbio za kuwania nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM zimeendelea kushika kasi. Katibu Mkuu wa CCM Yusuf Makamba amesema kasi ya uchukuaji wa fomu si ya kuridhisha, hivyo chama hicho kimeamua kuongeza siku za kuchukua fomu hizo hadi tarehe 8 mwezi huu saa 10 jioni.
Wengine tulikuwa tumeweka kwamba mpaka tarehe 5 saa 10 ndio mwisho, lakini sasa tumesogeza, wataendelea kuchukua fomu wale wanaopenda mpaka tarehe 8 saa 10. Lakini ukisha baada ya hapo basi nakwenda kwenye secretariat, kamati kuu, na kwa mujibu wa utaratibu wetu kamati kuu inarudisha majina yasiyopungua matatu na kuyapeleka kwenye kamati ya chama ya wabunge wote, na wenyewe pale wanapiga kura kumpata mgombea mmoja. Huyo ndiye atakayepelekwa kwa katibu wa bunge kwa ajili ya uchaguzi wa spika.
Jenista Mhagama ni miongoni mwa wabunge wateule ambao wamechukua fomu kuomba nafasi ya unaibu spika.
Uzoefu nilioupata wa kuliongoza bunge katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, nadhani umeshanijengea namna ya uwezo na uzoefu zaidi wa kuweza kuliongoza bunge.
Baada ya kuzungumza na Jenista Mhagama, nikafanya mahojiano pia na spika aliyemaliza muda wake ambaye pia ni mbunge mteule wa jimbo la Urambo, Samuel Sitta, juu ya uamuzi wake wa kutetea kiti hicho.
Asante Elisha. Kwanza nadhani watu wengi wangenishangaa kama nisingechukua fomu kwa sababu mimi ndio spika hadi kipindi hiki, na napenda kuamini nimefanya kazi nzuri tu. Kwa hiyo niliona ni vizuri yale niliyokwisha anzisha na mengine yalikuwa bado hayajakamilika, nipewe fursa kuweza kuyakamilisha kwa kipindi hiki cha miaka 5.
Kuna wakati Mheshimiwa Spika ulisikika ukisema kwamba misukosuko ya kisiasa inatokana na kuwapo kwa wabaya wako, na kwa nafasi hiyo uliokuwa nayo naweza kuthubutu kwamba kuna maadui pengine walijitokeza kutokana na hali ya utendaji wa kazi uliokuwa ukiifanya. Nafasi hii unawania tena, hilo unajiandaje nalo, kwa sababu lilijitokeza katika msimu uliopita?
Kwanza niseme tu, huwezi kuwa mwanasiasa usiye na adui. Na kama mtu anaingia katika shughuli za siasa akadhani kwamba atakuwa na raha tu, kila mtu atamfurahia, watakuwa marafiki, basi ameingia katika kitu ambacho hakijui. Mwanasiasa yeyote anakuwa na maadui, lakini pia anakuwa na marafiki. Cha msingi hapo ni kuweka katika dhamira yako kutenda haki, kuzingatia majukumu yako na kutokuwa na hisia chafu ama njama na vitu vya namna hiyo. Bahati mbaya ndani ya siasa kuna baadhi ya watu ambao wanasukumwa zaidi na maslahi binafsi, na hao wanakuwa ni hatari sana katika utawala wowote, kwa sababu wanatafsiri kila uamuzi kwa kulinganisha na maslahi wanayoyapata. Wakiona uamuzi unakwenda kinyume cha maslahi yao, wanaunda uhasama. Sasa hakuna la kufanya, kilichopo ni tuwe wa kweli, tutende haki, nchi iwe na uwazi zaidi.